Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amefunguka kuwa tayari ameshapata dawa ya kumaliza tatizo lake la safu ya ulinzi kuruhusu kufungwa mabao kabla ya mchezo wa marudiano wa Ligi Kuu ya Mabingwa Afrika dhidi ya UD Songo hapo Jumapili. Katika mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii uliozikutanisha Simba na Azam FC ambao ulimalizika kwa wekundu hawa wa Msimbazi kushinda kwa jumla ya mabao 4-2, safu yake ya ulinzi ilionekana kufanya makosa ya wazi wazi, hali iliyotia hofu kwa baadhi ya mashabiki juu ya mchezo wao dhidi ya UD Songo. Ikumbukwe kuwa UD Songo na Simba zilitoka sare ya bao 0-0 huko Msumbiji, hivyo mchezo huo bado kiufundi uko wazi, na kwa safu hii ya ulinzi ya Simba kuendelea kuruhusu magoli sio kitu ambacho kinamfurahisha kocha Patrick Aussems. Katika mchezo huo wa kwanza, Simba na UD Songo zote zilimaliza dakika 90 bila kufungana, hivyo ili Simba isonge mbele inahitaji kupata ushindi wa aina yoyote, lakini draw ya magoli itaisogeza Simba katika mlango wa kutokea. Akizungumza hali ya maendeleo ya timu yake, kocha huyo raia wa Ubelgiji alisema kuwa baada ya mchezo dhidi ya Azam alianza kulifanyia kazi tatizo hilo na tayari anaamini ameshalimaliza. Alisema kulikuwa na makosa kadhaa yaliyokuwa yakifanyika sio tu kwa mabeki bali kwa timu nzima, hivyo nimeyarekebisha kwenye mazoezi. Aliongeza kuwa mchezo huo ni muhimu kwa timu yake, hivyo amejaribu kuiandaa timu kuepuka kufanya makosa yatakayoigharimu timu hiyo. Tunajaribu kadiri ya tuwezavyo kurekebisha makosa yetu, lakini tunavyobaini katika michezo iliyopita, wengi wanaona tatizo kubwa ni safu yetu ya ulinzi, lakini nilichokifanya ni kuiboresha timu nzima. Kwenye mpira, timu inapofungwa makosa huwa yanaanzia mbali, ushambuliaji, kiungo na kumalizia kwa mabeki, alisema Aussems. Simba inajiandaa kuelekea mchezo huo wa kimataifa wa hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya UD Songo, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Taifa siku ya Jumapili. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, timu ya KMC imejikuta ikisukumizwa nje ya michuano hiyo baada ya kukubali kipigo cha mabao 2-1. Hivyo Simba imeweka tahadhari baada ya kuona timu hiyo ikiweza kuruhusu kutolewa nje katika uwanja wake wa nyumbani. Katika hali nyingine, kiungo Msudani wa Simba Sharaf Eldin Shiboub amefunguka kuwa dawa pekee ya kuwafunga wapinzani wao UD Songo kwenye mechi yao ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ni kuona wanapata sapoti kubwa ya mashabiki na wao kuendelea kushangilia. Kiungo huyo siku ya kesho Jumapili atakuwa mmoja wa wachezaji ambao watakuwa na kibarua cha kupambana na UD Songo kwenye mechi ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya mechi ya kwanza kuisha suluhu, yani 0-0 huko Msumbiji. Katika mchezo huo Simba wanahitaji ushindi wa namna yoyote ile ili kusonga mbele katika hatua inayofuata. Kiungo huyo amesema kuwa ana imani kubwa ya kushinda kwenye mechi hiyo, lakini morali yao itaongezeka zaidi mashabiki watakapokuwa wengi uwanjani kwa ajili ya kuwashangilia. Tuna matumaini makubwa sana ya kushinda mechi hii, lakini sababu tuko nyumbani na tumejiandaa vizuri, lakini naona kabisa kama mashabiki wetu wakiwa wengi itakuwa vizuri zaidi. Wakiwepo mashabiki wengi kwenye mechi hiyo kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Azam, basi naamini kabisa itakuwa jambo zuri kwetu kuweza kushinda mchezo huo, alisema Msudani huyo Sharaf Eldin Shiboub bin Ali. Asa Simba itakabiliana na mchezo huo mgumu kuelekea kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na taarifa zilizokuwa njema ni kwamba golikipa wake nambari 1 Aishi Salum Manula ameshakwisha kurejea mazoezini kikamilifu. Ibrahim Ajib Migomba kama unavyomshuhudia hapo, naye amekwisha kurejea mazoezini kikamilifu, pamoja na Wilker da Silva Henrique naye pia amekwisha kurejea mazoezini. Hivyo timu imekamilika. Hasa kijiti kilichobaki ni kwa mwalimu Patrick Aussems kuhakikisha kuwa anapanga kikosi ambacho kitaiwakilisha vyema Simba na kuweza kuibuka na ushindi mnono hapo kesho dhidi ya wapinzani wao UD Songo.
Timu kama inavyoonekana iko vizuri ikiendelea na mazoezi na program kama mwalimu Aussems alivyosema kwamba ameshughulikia makosa yote ambayo yalikuwa yanatokea katika mechi zilizopita na kuwafanya Simba waweze kuconcede magoli. Tukishuhudia mechi ya Azam, Simba iliconcede mabao mawili. Pia mechi ya awali ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos, Simba iliweza kuconcede goli moja. Hivyo sio kitu kizuri kwenye defense line ya Simba Sports Club wakielekea kwenye mchezo ambao uko tricky, kwa sababu mechi ya kwanza iliisha kwa suluhu ya bao 0-0. Hivyo kama watatengeneza mazingira yoyote ya UD Songo kuja kupata goli hapa ugenini, itakuwa ni mazingira magumu kwa klabu hiyo ya soka ya Simba. Kilichobaki ni kwa mashabiki pia waweze kujitokeza kwa wingi kuelekea kwenye mchezo huo, kwani silaha kubwa inayopatikana uwanja wa Taifa ni mashabiki wengi ambao wanajitokeza katika kuisapoti klabu hii ya soka ya Simba. Kwa hivyo mashabiki wote wahakikishe wanafika mapema kabisa kesho, mchezo utakapoanza ni saa 10 kamili za Afrika Mashariki. Wote wajihakikishe wamejaa namna hii kama Simba ilivyozoea kujaza katika mechi zake za kawaida. Yes, kwingineko pia mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans nao watakuwa na kibarua kule nchini Botswana kuwakabili Township Rollers katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali. Ikumbukwe kuwa Yanga walitoka suluhu ama sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Hivyo Yanga inahitaji ushindi wa wowote ili iweze kufuzu ama sare ya zaidi ya mabao 2-2 ili iweze kufuzu. Tuiombee pia Yanga ikiwa ni timu mojawapo inayowakilisha Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa iweze kufanya vizuri, ambapo tumeona pia Azam FC watakuwa na mchezo Jumamosi dhidi ya Fasil Kenema ya pale nchini Ethiopia. Kwa hiyo tuendelee pia kuwaombea mabingwa hawa wa CECAFA Kagame Cup waweze kufanya vizuri. Kwingineko, mwisho kabisa na kuacha na mshambuliaji wa Simba wa zamani Laudit Mavugo ambaye ameweza kunyakua ufungaji bora wa ligi ya nchini Zambia pale akiwa na mabao 10. Au sio? Mimi naitwa Azar Ali. Hii ni Azarsports. This is how we been do it. Gracias official.